Sababu ukiangalia sisi tumecheza na timu ambayo ina ushindani hapa Zanzibar. Ni timu ambayo miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri kwenye ligi ya Zanzibar. Nadhani ndugu zetu wenzetu mmewaona walichocheza, wa timu waliocheza nayo, timu inaitwa Mwembe Makumbi. Sasa sijajua kama duniani hapa kuna mwembe ambao unazaa makumbi, kama upo nitaambiwa. Sawa sawa. Sidhani kama mwembe huo upo. Kwa hiyo maana yake unaona kwamba wenzetu wamecheza na kitu fulani cha ajabu mno. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi watu wa mpira tunajua kitu ambacho kimetokea jana na tunawapa tu salamu kwamba tunajua wamecheza mechi nyingi sana bila kufungwa. Na timu ya kwanza ambayo iliwafunga wao mara baada ya kucheza mechi nyingi ilikuwa Azam FC. Waliwakodi wasanii wakawapa mpaka script, wakaandika nyimbo wasanii wakubwa Tanzania kwamba Yanga hii unaifungaje? Sisi tukaja kuonesha namna ambavyo Yanga anafungwa. Sasa ni muda tena wa kuonesha hii Yanga pia inafungwaje tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo tarehe 25 kinaenda kuwaka, ila tu ambacho naamini kwamba kitaweza kikawasaidia ni kwamba sehemu ya kupunguzia stress za kipigo cha Azam FC watakuwa wameipata. Sehemu watabidi waje kupumzika, kuja kula vizuri na kupata juisi safi kabisa. Naamini hapa juisi ya tende ipo, juisi ya miwa ipo, juisi ya embe ipo, kuna juisi ya kila aina hapa itakuwa ipo. Tunawakaribisha waje Al Anur, Al Anur, Al Anur Restaurant waje hapa watapunguza stress.
Domokaya. Domokaya. Domokaya.
Nadhani unaona kipigo cha jana ameshindwa hata kuvaa jezi, maskini ya Mungu, anaogopa.
Domokaya. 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 Hiyo idadi ya watu wako, hivi visinia vya bure.
Mambo ya Ranur hayo, mambo ya bana.
Hivi visinia vya bure kwenu. Unaona sasa njia zao. Mimi nawaongezea na Nuru anapika.
Wewe subiri bwana, wewe binadamu ameumbwa kula.
Unaona sasa? Sasa kule mimi kwa kuonyesha kwamba mimi kwa kuonyesha kwamba mtu wa ihsani kula wewe.
Bana, huu mshikaki, huu ni mshikaki, huu ni mshikaki, huu ni mshikaki wa maini. Huu ni mshikaki wa maini.
Bwana, hizo ni firigisi.
Kwa hiyo huu ni mshikaki ambao ukija hapo unapata Bana, mbona wameungwa vizuri namna hii kwa sababu huyu
Hizo firigisi, macho yako hayaoni. Hizo firigisi. Ndio sasa mbona wote mnakupele?
wewe si mshabiki wa Mlandege?
Na bega umeshika, na bega umeshika.
Wewe huyu mshabiki wa Mlandege, umeelewa?
Tulieni basi, ngoja niongee. Ngoja niongee.
Huyu mshabiki wa Mlandege.
Domokaya siku zote ni samli kwa mwenye ng'ombe.
Aha.
Domokaya ni nini? Samli kwa mwenye ng'ombe.
Aha.
Hivi mshawahi kusikia mtu anatoa kasoro kwa kitu chake hata kama kina kasoro? Ndio nyinyi.
Kwa nini usikitoe? Kwa nini usikitoe?
Nyinyi wadogo tu. Hawa, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Sasa wewe ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, hujavaa jezi ya timu yako tusikwambie.
Sikiliza basi kwanza. Domokaya ni samli kwa mwenye ng'ombe. Sikiliza kidogo.
Aha.
Kwenye michezo, ngoja nichote kidogo tu nije nyuma katika rekodi. Michezo 25 kiasi tu ambayo tumekutana.
Ashakuwa Dr. Liki tayari, Dr.
Hawa sisi tushawagonga bao, tushawagonga mechi 11.
Liki huyo. Msikilizeni Dr. Liki.
Ukiachana na michezo 11 ambayo tumefunga, wao wameshinda michezo 7 tu. Michezo 8 yote tumekwenda sare na suluhu.
Aha.
Ukiachana na hiyo, tukiwaangalia Azam wanajivuna na Mkongo kocha, lakini ukiangalia katika ligi hapa si mabao ya kufunga wala ya kufungwa. Wamefungwa bao 5, tumefungwa bao 3. Wamepiga pasi 6043, tumepiga pasi 7473. Timu ya pili ni wale ambao sipendi kuwataja. Timu ya tatu hawa, timu ya nne subiri kidogo.
Sasa huyu timu gani imechukua kombe kwa pasi nyingi?
Ndio maana nikasema hawa ni wanagenzi. Subiri.
Nyi kuna timu mwe kushuhudia mechi.
Ngoja basi.
Sasa usitutajie vitu ambavyo kwenye mpira sometimes havina faida.
Tatizo unanikatiza. Nimekuacha umeongea. Nimekuacha umeongea.
Una pasi za nini?
Jezi sio sababu ya kuwa shabiki.
Pasi za nini?
Umekuja na maji ili uonekane namna gani vipi?
Pasi. Sio nimekuja na maji ndugu yangu. Haya ni maji ya uhai, pure drinking water.
Tulia, tulia, vimondo vikuingie.
Sio nimekuja na maji.
Hawa bwana, Waswahili wanasema bilashi bilashi, kaa tu haitoshi.
Sema nimekuja na uhai.
Hawa ni wanagenzi. Ni sawa na babu tu akaja akaachia ndevu zake na sharubu mjukuu akachezea.
Aha.
Ndo Azam kwa Yanga.
Aha.
Yaani hawa ni watoto wadogo wanagenzi.
Lakini tuna hela.
Nachotaka kusema tarehe, pesa sio kila kitu shekhe.
Sasa nini?
Pesa ndio kila kitu.
Wewe subiri kwenye ukoo wenu. Ngoja.
Wangapi wamekufa na pesa zao bwana? Wewe utakusema nini wewe?
Sasa subiri kwenye familia yenu au ukoo wenu, afe mtu afu uone kama hawezi kusubiriwa ndugu yenu mwenye hela ili ndio muziki.
Pesa nini? Wewe una kombe gani? Wewe una kombe gani? Wewe una kombe gani? Hawa ngoja, Waswahili wanasema hawa ni hawa seke mnege, yani hivi.
Umeelewa? Huyu sana anachukua na hela. Huyu sana anachukua na hela. Ngoja kwenye ukoo wao aje kufa mtu alafu aone ndugu mwenye hela anaposubiriwa ili kuzika.
Hawa kama kambare hivi. Hawa. Unapozungumzia mapishi Zanzibar, Al Nur wako sehemu 5. Sasa nakutajia. Kuna msikiti unaitwa Mabuluu, wanapatikana pale.
Angezitaja. Naam taibu.
Kuna hapa Darajani, kuna airport, kuna sehemu inaitwa Fumba, kuna sehemu inaitwa Mombasa, njia panda roundabout, ofisi ya Mufti kuelekea maeneo ya Maungani, Kisauni na kwingineko.
Salamu alaykum. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa. Ndio. Ndio.
Si nimemaliza jamani.
Wewe endelea kutaja.
Wali wa mandi Makueni, ZSSF Mbweni pale Majengo.
Wewe endelea kutaja. Wewe taja, wewe endelea kutaja.
La la la. Kula ndio maana nikakwambia nitakulipia shekhe. Kwani unataka tuongeze au?
Nini?